Tumezungumzia katika hali ya a'mal ar-rasul. Sasa tuongelee na upande wa ahwal. Ahwali zenyewe, mbali ya kulipa madeni ya Ramadhani, mara nyingi mwezi huu watu huoa sana, tunaziita ndoa za futari, ndoa za Ramadhani. Na ikisha Ramadhani watu wanaachana, wanapeana talaka. Hili kwanza si jambo sahihi. Mashekhe, linapotokea jambo wanasema itamke kalma katikati ya haramu. Ukitokea msiba pale pale ongelea mambo ya msiba. Mtu mmoja tulimshangaa vijijini kwetu, mtu kafa, nasaha zake akaanza kuzungumzia mambo ya ushirikina. Alikuwa Ansari Sunnati Muhammadia. Watu wote wakaudhika, ina maana tuona si washirikina. Elezea msiba, hizo mada za shirki kuna wakati wake. Likulli makamin makali, kila sehemu ina mazungumzo. Likitokea jambo la furaha, basi ongelea mambo ya burudani. Ikitokea jambo la harusi, sasa pia imekuja hii Ramadhani inakaribia, inanukia, tuwakumbushe watu kulipa madeni ya saum. Lakini kuna ndoa zinazuka ambazo ndoa hizi si sahihi kabisa kabisa. Tunavamia ndoa, na kwa maana nyingine tunauchafua Uislamu kana kwamba ndo umetuamrisha hivyo. Mmoja asema alislamu huwa din walaysat nidham, Uislamu ni dini lakini hakuna nidhamu kwa watu. Walmasihia laysat dini, lakini umasihia si dini. Indahumun nidham, wana programu zao, wana vipengele vyao, wana nidhamu na wanaziheshimu. Mwingine sema alislamu huwa dini ma asabahu rijal, Uislamu ni dini lakini haijapata watu. Umasihia si dini, indahumur rijal, lakini imepata watu. Ni batili lakini imeshikiliwa, huikejeli, hufanyi kitu mpaka kasisi aseme, na akishasema sami'na wa atana. Lakini huku kila mmoja shekhe yeye, mwalimu yeye, taban. Sasa pia kipengele chengine ambacho tunakiona tunadili nacho sana, jamani tulipe Ramadhani, jamani msivunje jungu, pamoja na yote, kuna ndoa pia za futari, kuna ndoa za Ramadhani. Taban, ndoa ni jambo zuri, lakini ndoa lazima zifuate protocol. Wajua ndoa ni jambo kubwa sana, na itakwambieni kitu mwaweza mkashangaa. Ndoa utaona simple, lakini ndoa ilikuwepo kabla ya msikiti, ndoa ilikuwepo kabla ya vitabu, ndoa ilikuwepo kabla ya mashehe, ndoa ilikuwepo kabla ya ibada ya swala. Na ndoa ni ibada pekee imeanzia mbinguni. Nabii Allah Adam, ndoa ilifanyika huko, aliozwa. Ndoa ni nusu ya dini. Hadithi hizo ndani ya Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Mujadala. Ukipenda unaweza ukaita Suratu Mujadila, qad samia Allahu. Hii sura ina aya 30, ina aya 22. Wallahi kila aya ukiifuatilia mpaka mwanzo mpaka mwisho ina lafdhul jalala. Na mnajua lafdhul jalala haingii pahala isipokuwa kuna jambo zito. Mambo yote mazito fuatishia tabikia aya, pakiingia lafdhul jalala basi jambo la mbele nzito. Angalia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Sala ya mtume ni jambo zito, si jambo zito? Nyuma imeatifiwa na lafdhul jalala. Sasa sura hii ni sura ambayo kila aya mpaka mwisho ina lafdhul jalala, kwa sababu statement yake iliyumba ndoa, ilitingishika ndoa, Mwenyezi Mungu akaingilia kati ndoa hiyo. Sasa kuhusiana na masala ya ndoa, cha kwanza kabisa, ndoa ina vipengele vingi sana. Miongoni mwa vipengele kuna uchumba, murawida, lakini pia kuna ndoa. Hivi vitu vinaenda sambamba. Aheri tuharibu kwenye uchumba Lakini tusivunje kwenye ndoa, ila wengi tunajenga kwenye uchumba, tunaharibu kwenye ndoa. Hichi ni kipengele ambacho ndoa za Ramadhani zinayumba. Tunaenda na fake life, maisha ya uongo kwenda kuchumbia. Hatutaki kuonesha ile reality, uhalisia wetu. Nitachekwa, nitaonekana maskini, nitaonekana mjinga. Kwa hiyo sasa kama nataka kwenda kuchumbia na kuposa, itabidi niazime gari japokuwa sina gari. Itabidi niazime nguo nzuri japo hizo nguo sina, na ionekane ninazo. Haya hayatakiwi katika ndoa. Unakuta unakodi Noah, Noah yenyewe kuendesha uwezi, unatia mafuta. Shekhe vipi? Ambia kuna mtoto bwana, mzee fulani yule shombe shombe wa Kindi tunasali naye, kapeleke posa pale. Tamchukua na mzee wetu hapa muadhin, mambo si haba. Ni hapo tu, lakini tunatoka na gari. Kifika pale gari si lako, mtoto yule unamrusha roho. Baby, gari yako nzuri, na wewe unazidi kujiongeza. Naam, tena nimeagiza nyingine ya kuendea kazini, hii nitakuachia wewe. Anazibuka. Wewe unajenga katika uchumba, unaharibu katika ndoa, na watu wengi wako hivi. Shekhe, Mwenyezi Mungu amenipa gari kama moja au mbili, na mpwa wangu mimi akanambia, anko, nikamwambia unasemaje? Tunaomba gari moja tukapose ili tukubaliwe tuoe. Nikamuita nikamwambia, anko, wewe una gari? Sina. Una baskeli? Ambia bado. Nikamwambia nenda na miguu, wakujue huna gari. Nenda na miguu. Nitakupeni kisa kimoja, mtashangaa sana. Kule mjini shekhe, kuna bwana mmoja tajiri ana hoteli, hoteli kubwa mjini Posta. Akawa mara nyingine anamwacha binti yake, akitoka safari binti yake kamsomesha vizuri, anachukua mahesabu yote, pesa nyingi, hoteli kubwa. Akaja kijana house boy anaomba kazi, akapatiwa kazi, tena kazi yenyewe kuosha vyombo, kupiga deki chini na kadhalika. Sasa siku moja alfajiri wakatokea majambazi na silaha za moto, wakamwataki yule binti, wanataka kummaliza, wataka pesa. Yule kijana wakati anasafisha akaja mbio akapigana na wale majambazi, ni hatari kwake, zikawa zinalia shaba. Majambazi wakashindwa, wakaogopa, wakamkimbia yule binti. Binti haamini kama hajafa. Babake aliporudi kuona situation ile akasema, aisee, huyu kijana tumlipe. Binti akasema, baba, huyu hakuna zawadi inaomfaa isipokuwa nioe mimi.